Hili boksi la maombi hapa, tutawaomba watu. Andika plan, weka time frame yako, alafu ukishamaliza ilete hapa kwa maombi. Sikuambii kutoka hapa pana muujiza, lazima urudi ukajidiscipline. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Lazima urudi ukajidiscipline kwamba kampuni hapa ilipofikia ninaiombea kwa miaka 5 ijayo. Kwa miaka 5 nataka kufika mahali fulani, na umaanishe kwamba ni mtu ambaye una miaka 5 ya kufanya kitu fulani. Sio unakuja hapa unasema Mungu hata wewe mwenyewe unajua yuko pale pale madhabahuni we. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Watu wako wapi watu wanaonielewa? Ramani ya nyumba tukiiweka hapa kwa maombi wakati mwingine na kwa machozi na kwa sadaka, tukiondoka tunajua kuna kitu ambacho tunafanya. Sikudanganyi. Usije ukaendelea kulala nyumbani kwako halafu unasema nategemea muujiza, nategemea tu Bwana atafanya kwa wakati wake. No. Muda wako ulio nao ni wa muhimu sana. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Alafu inua mkono wako juu pamoja nami. Inua tu mkono wako juu. Sema time, impact and address. Time, impact and address. Alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Kwa hiyo Alhamisi tutaombea watu ambao wanabeba mambo ambayo wanasema tangu leo nimeokoka na nisiendi kwa umri wa maisha. Wanajua kuna mtu anaishi hapa duniani anasema kwa umri wa maisha yangu. No. Hauwezi kuishi kwa umri wa maisha yako. Unaishi ndani ya miaka kadhaa. Maisha yako yaliyotengeneza anwani. Namaliza kwa kusema hayajawahi kuishi for the life. Yaani mimi maendeleo yangu for the life. Kujenga for the life. Na kuna watu ambao mpaka wanazeeka wanakuwa wakongwe, haujafanya kitu. Lazima ufike mahali useme kwa muda huu umepata uteuzi, umekuwa mkurugenzi katika kampuni fulani, umeteuliwa kuwa president, umeteuliwa kuwa waziri, umetumwa kuwa mchungaji kama hapa. Lazima uwe na maono ambayo unasema ndani ya miaka 3 kwenye management yangu au kwenye organization hii ambayo Mungu amenituma kufanya kazi, nina maono ya miaka 3, nina maono ya miaka 5, nina maono fulani. Na Biblia inasema mwenye maono hafi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Mwenye maono hafi. Alikuwepo mtu aliyekuwa anamsubiri Yesu. Amemsubiri kwa muda mrefu. Lakini alikaa akawa mzee, lakini alikuwa na maono ya kwamba sintakufa mpaka nimemuona Kristo Bwana. Na Biblia inasema kwa kweli hakufa Simeon, hakufa mpaka alipomuona Yesu. Na alipompokea Yesu akasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani, maana macho yangu yameuona mkono wa Bwana na uokovu wa Mungu wetu. Tungempigia tena Jehova makofi. Hallelujah. Time, impact and address. Time is over.